Ni Jumamosi maridadi kabisa popote pale ulipo, karibu sana ndani ya kipindi hiki maridadi kabisa cha Mikiki Mikiki. Kimerejea angani mara hii na kitakuwa kinaiteka anga kila siku ya Jumamosi, yani ndani ya wikendi, na unapata raha, unakaa mahali unatulia, unaweka mkeka pale, unachukua uji yako pale, juisi, sharubati, yani unatulia, unapata raha kweli kweli. Upande wa michezo wananiita mwanaspoti Joshua Makori, yani ukiniita mwanaspoti nakuwa nimeridhika zaidi 100% na nitakuwa nakiendesha hiki kipindi cha saa nzima angani nikienda sambamba kabisa na moja kati ya watangazaji wa kike wazuri kabisa hapa nyumbani, Toto Arege. Toto, mambo vipi?
Mambo freshi, mambo freshi. Kwanza kabisa saluti kwa timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Mmefanya kweli, mmewakilisha Kenya kweli kweli na Afrika sasa wanatutambua kwa soka.
Na tumetesa kweli kweli, ingawaje tumetolewa jana usiku ulikuwa ni mrefu sana.
Historia iliandikishwa kocha Benni McCarthy katika vitabu vya historia vya soka, jina lake halitakosa. Hatujawahi kushiriki kwenye michuano ya CHAN na tulifuzu robo finali. Hii inamaanisha kwamba tuliandikisha historia. Tukiondoka sasa, tunaelekeza macho yote kwa michuano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027 kwa maana ya AFCON.
Na tumekuandalia mambo kadhaa na pia kuna swali la siku. Leo hii tunakuuliza kwamba ni kocha yupi ambaye alishinda taji la ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani akiwa na Sofapaka Batoto Bamungu mwaka 2009. Ni kocha yupi ambaye alishinda taji la ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani mwaka 2009 akiwa na Batoto Bamungu? Kocha yupi ambaye unamtambua kati ya makochi wote wazawa hapa nyumbani alinyakua taji la ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani mwaka 2009 akiwa na Sofapaka? Na Sofapaka huo msimu wa 2009 ndio mwanzo tu wametoka katika kandanda ligi ya chini, ligi ambayo ni ya NSL daraja la pili, wakaingia ligi kuu na mwisho wa siku wakachomoka na taji wakiwa wametangulia kulishinda lile mwaka 2008 Mathare United, alafu Batoto Bamungu Eli Kalekwa Presida timu yake ikanyakua hilo taji. Kocha yupi huyo? Kwa hiyo wewe mimina matwiti yako ndani moja kwa moja pale @NTV Kenya, @Joshua Makori, @Toto Arege, itakuwa raha zaidi. Na kwa haraka upesi nataka nimlete ndani mgeni wetu mfanikishe siku ya leo. Tumeanza kwa kishindo kabisa, natembea ulimwengu wa makochi ambao wanafanya mambo makubwa katika kandanda ya hapa nyumbani. Amenyakua mataji 4 kwa mpigo katika ligi kuu ya Kenya, Robert Matano Simba, na baadaye baadaye nitakuibia siri kwa nini anaitwa Simba. Karibu sana kocha wangu.
Asante sana. Yeah.
Tuingie moja kwa moja tu kwa mada Toto Arege kwamba kocha amewahi na Harambee Stars leo hii tungekuwa tunasherehekea kuingia hatua ya nusu fainali, lakini mwisho wa siku Mungu alikuwa ameandika kwamba hatua yetu ya mwisho ni robo fainali. Wa Malagasi wametushinda magoli yakiwa ni 3-4 kupitia mikwaju ya matuta. Mwanzo ulionaje hatua ya robo fainali kocha?
Kwa ni hatua nzuri sana kwa timu kama hii ambao matayarisho yake haikukuwa nzuri sana, na kocha amefanya kazi kubwa sababu amefanya double work kwa kizungu. Kwanza kutambua kikosi na kutofanya ma friendlies nyingi, so ndio ajua wachezaji wake kwa ujumla, na pia kuwa na kwamba kuna first 11 nitaanza nayo. So amefanya kazi yote, ndio sababu kocha hakukaa sana na wachezaji wale wale walikuwa anabadilisha. Yeye alikuwa anafanya double work kwa kujaribu wachezaji na pia kucheza tournament. So alikuwa na kazi kubwa sana, mkubwa zaidi.
Alikuwa na mtihani mkubwa sana. Na ukimzungumzia huyo kochi mwenyewe, jana baada ya mechi alitoa kauli nzito sana. Mwanzo Benni McCarthy apewe heko na kongole sana kwa kazi nzito ambayo ameifanya kuiunganisha ile timu, kuleta pamoja ile kushindana katika dimba la CHAN, kuondoka ndani ya hatua ya kundi la A, mahali ambapo walikuwa wamepangwa na timu kubwa kabisa ikiwemo ni timu ya Morocco na DR Congo, mabingwa mara mbili kila mmoja, Angola na Zambia, na mwisho wa siku wameingia katika hatua ya robo fainali wakashindwa magoli 4-3 kupitia mikwaju ya matuta baada ya 1-1 ndani ya dakika 120. Benni McCarthy aliongea, tusikie alisema nini.
Hopefully we are able to nurture and grow, and players, the more and more they come to this national team, they'll be able to express themselves in a good way, to let their talent do the talking, and hopefully we'll get to win more football matches and just become more stronger as a team, but also as a country, as a nation. And yeah, going forward, and I think, yeah, future for Kenya is bright, but talent, you need to give time.
You can't just expect, because I understand people are very disappointed. Myself, the team, the players, everyone is disappointed, but we were not to be in the first place. We were not meant to be here. After DRC, Angola, Morocco, Zambia, you get through that group, then you count your blessings. And then, yeah, unfortunately, the game that I really thought we should win, we fumble. But pressure.
Ndio huyo kochi McCarthy, huyo raia wa Afrika Kusini, akitoa kauli yake baada ya Kenya kukiaga kipute rasmi makala ya 8 ambayo pia jana Tanzania dhidi ya Morocco.
Tanzania walikejeli Wakenya sana kwenye mitandao ya kijamii na wanasema kwamba walikuwa wanasubiri Kenya ipigwe alafu wao wafanye kweli dhidi ya Morocco. Kumbuka kwamba Morocco tu walipigwa hapa na 10 man Harambee Stars. Wakasema kwamba kama walipigwa na Kenya wakija kwetu ni kichinjio. Na mataifa mawili wenyeji Kenya Tanzania wameondoka. Hii leo tunaangalia Uganda. Lakini tukirejea kwa mechi za jana Kenya, Tanzania, ilikuwa ni kwamba ni kama waliambiana vile wewe utapigwa alafu mimi nitapigwa then tutarudi kuishabikia Uganda. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kwa mataifa haya mawili kwa sababu ni wenyeji, na kocha McCarthy alivyozungumza hapo awali, akizungumza na wanahabari alisema kwamba yeye ni mdogo sana kuinoa timu ya taifa. Alisema kwamba anataka kurudi kwa club football, mahali ambapo anafanya kazi na wachezaji kila siku kwa karibu zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwamba asalie, na ikiwa ataondoka yule ambaye atakuja, basi ana kibarua cha kuendeleza ile legacy ambayo McCarthy atakuwa ameiacha.
Kochi Matano, wewe ni mtu ambaye una uzoefu wa miaka mingi kunoa klabu na kunoa timu ya taifa, wapi tofauti na uzito?
Kocha ameongea pale, nimefurahi na pia nimesikia akisema anasikia watu wame criticize ile tumelose. Je, kila mtu anategemea ushindi. Kama umeshinda game tatu kubwa, hii ya nne pia watu wana expect ushinde. So kushindwa ni lazima tu.
Ndio.
Yeah, ni lazima. But all in all, kila mtu anatarajia ushindi jana. Vile si tulicheza jana na Madagascar pia kidogo kulikuwa na dosari kidogo. Hatukuwa na ile eager, ile determination tumekuwa nayo na hiyo structure tumekuwa nayo tukianza. Alafu jana sana tulicheza sana kwetu kuliko kwenda mbele. Hiyo pia ilitunyima chances za kwenda kufunga. Angalia wakati tumejaribu kwenda mbele tulipata magoli mawili. So nafikiri kwa huu mfumo wa jana kidogo ilikuwa hatukuenda sana mbele. Na
Coach, unahisi kwamba yale mabadiliko ambayo McCarthy alifanya katika kipindi cha pili yaliua morali ya timu ya Harambee Stars?
Kidogo kocha na mambo yake pia alikuwa ameplan kivyake. Lakini kwa maoni yangu pia kidogo wale waliingia hawakumakinika vile vinavyotakana. So si ati kocha alikosea, yeye anajua wachezaji wake na pia alikuwa na nia nzuri ya kuleta hapo kuongezea angalau, na alileta tu wachezaji wale wanajiweza ambao tulifikiri sasa wao pia watabadilisha mchezo ya juu zaidi, lakini kidogo walianza wakiwa wamesheki kidogo.
Ndio.
But hiyo huwezi laumu coach sana, na pia huwezi laumu nchi. Tumefikia mahali tumefikia na tuanzie hapo mahali tumewachia.
Kochi kishaingia katika hatua ya mikwaju ya matuta, hii huwa si ya mtu.
Si ya mtu hiyo, but silaumu mtu.
Ndio.
Though coach saa zote anabeba mzigo wa kila mtu. Coach ni kama punda, beba mzigo.
Makochi wanaishi maisha magumu sana.
Ni kama punda. Punda ibeba mzigo, juu uko ndani kuna nini? So nafikiria na unakubali tu sababu hakuna kitu utafanya.
Utafanyaje sasa?
Hiyo ndio maisha yetu ya makochi. But nafikiri naweza shukuru sana serikali kwa ile mtisha amepewa wachezaji.
Ndio.
He'll play very big role pia. Kwa hiyo muda mfupi kutengeneza timu kama hiyo na kucheza tournament kubwa kama hii sio kazi rahisi. Na pia wachezaji walijitolea kweli kweli, na pia wafuasi wa fans wakajitolea kweli kweli. So nchi ilikuwa pamoja. Na sasa kama sisi kweli tumekubali mpira huko na tumeanza kurudisha huu ni Huu ni mwanzo mpya.
Ndio.
Sasa hii finali watu wakuje tu, wasikose sababu Kenya iko, sababu CHAN inakuja sasa, nini AFCON inakuja.
AFCON.
So hiyo ni sisi, hiyo ni sasa kawaida wa Kenya wanapenda mpira, tuje uwanjani, siwe sasa Harambee Stars imetoka, hiyo ni mwisho wa kuona mpira.
Lakini coach, ukizungumzia mashabiki kutokea, wanatokeaga tu. Iwe Morocco anacheza, DRC anacheza, Zambia anacheza dhidi, wanatokea.
Ndio. Kama Nyayo walikuwa wanafanya vizuri.
Ndio na mimi nasisitiza kwamba tuendelee kuja,
Wakenya wanapenda soka.
Ndio.
isiwe sasa tumeondolewa ikawa sisi sasa mwisho wa mpira Kenya umeisha, sababu tuangalie mbele kidogo. Naona kama wenzetu Tanzania, sifikiri kama tena watu wataenda uwanjani sababu sisi hatuendi sababu ni timu yetu, tunaenda sababu ile mapenzi ya mpira,
Watatokea. Tunapenda.
Ndio.
na pia ni kitu kubwa imefanyika nchi yetu. AFCON haijai kuwa hapa.
Ndio.
Mimi tangu zaliwe Kenya sijai kuona kitu kama ile, apart from all African Games sijai kuona ile mashindano makubwa ya Afrika. So hii ni mashindano makubwa, lazima tuyafurahie na lazima tujenge mwanzo mpya.
Coach, kuna kitu kimoja ulinigusia wakati mmoja nikiwa na wewe hapa ndani ya Nation, na ulisema kwamba uwanja wa kimataifa Moi Kasarani umetengezwa kwa uzuri kabisa na ndio umefanikisha hili dimba, na mwisho wa siku utaandaa fainali tarehe 30, na uwanja wa taifa wa Nyayo pia ni sura mpya kabisa. Mwanzo ukiangalia kwa runinga, mwanzo unaangalia unasema hapa ni Kenya kweli, unajishuku. Wafanyeje katika kule kuhakikisha kwamba ule ubora unasalia?
Waendeleze sababu sasa hii ni mwanzo mpya, na kila kinachoanza lazima kiendelee, sababu kama usha set standard ya maisha, maintain.
Ndio.
Kama sasa tumeseti uwanja, maintenance ndio Kenya hatujui, na hiyo mimi nitaongea kwa urefu na upana, sababu mimi nishatembea kwa hizi manchi, najua kwamba viwanja, mpira mzuri unatoka na viwanja vizuri, na viwanja lazima zimaintainiwe, yani kila siku.
Ndio. Na ndio kweli.
Yani sijui kwa nini viwanja siwe kwa ubora, ama kuna wafanyikazi kwa ile uwanjani pale stadium na kazi yao ni kuangalia viwanja na viwanja iwe ina shida. Sielewi kwa nini.
Kwa nini na wako kazi?
Sina habari hapo. So ndio tunasema isiwe ati CHAN tu ama AFCON, iwe sasa ni utaratibu wetu na nia yetu ya kumeki viwanja zetu ziwe bora zaidi.
Lakini coach, unapata hivyo viwanja vinatengenezwa alafu baadaye kuna functions ambazo zinafanyika kwenye hivyo viwanja kama crusades. Sikatai kwamba crusade ni mbaya.
Kuna nyingine pia naona imebukiwa pale Nyayo.
Homa Bay, hata Homa Bay kuna nyingine ambayo imepangwa kufanyika hapa.
Tutafute mahali hizi viwanja za taifa.
Ndio.
Kama unataka sherehe ama kubukiwa, kuna Uhuru Park, kuna garden nini inaitwaje,
Yeah. Garden City.
Uhuru Gardens.
Uhuru Gardens, tunaweza enda kwa hizo viwanja. Kuna viwanja kama za zile za Sports Club, kama Utalii, kama Barclays, kama Stima Club, KCB, Nyayo na Kasarani.
Ndio. Kwa nini uweke Nyayo na Kasarani jamani?
Sasa ni kuharibu ile mazingira ambayo tumeweka na tumetumia hela nyingi, sababu lazima tu maintain ile heritage tuwe nayo. Unaona, kuna University of Nairobi, kuna viwanja vingi tu ambao crusades zinazofanyika.
Na Nyayo ukiangalia saa hii ni mojawapo ya nyuga ambazo zina nyasi safi kabisa, hata uachie mbali Kasarani. Na pale ndio wataenda kukanyaga.
Nakwambia sasa ni hivyo, ni maoni tu, hatuzui crusade, lakini tuwe na utaratibu, sababu siku moja inaharibu kazi ya miaka.
Ndio.
Unaona, tumenyimwa hata kuchezea viwanja kwa miaka 3 ligi haijachezwa pale.
Ndio bwana.
So wewe crusade ni ya siku moja tu, na hiyo uwanja itakuwa imeharibika, watu wametumia hela, watu wametumia nguvu zao, watu muda. So tunataka at least kila kitu iwe na utaratibu yake.
Coach, kuna kitu kimoja nataka tukigusie, ule uwanja mpya ambao unajengwa, ndio tumalize shughuli kabisa viwanja, tuendelee na mambo ya CHAN. Huu uwanja kuna uwezekano mkubwa ukikwisha utakuwa ndo uwanja wa kipekee kanda ya Afrika Mashariki na Afrika. Sidhani kama kuna nyuga nyingi kama ule uwanja ambao yani hauna ile tartan ya kukimbia. Yani ule uwanja umetengezwa kwa ajili tu na kwa minajili ya kabumbu peke yake. Na kuna uwezekano mkubwa ukaandaa fainali ya dimba la mataifa ya Afrika mwaka 2027. Mwanzo umeonaje ukarabati wake?
Uko juu sana. Na nakumbuka nikiwa na Ababu Namwamba mara ya kwanza akiwa waziri wa mchezo kwa ofisi yake, ndio federation nikimwenda a step down ndio mpira rudishwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukizungumzia mambo ya uwanja, Ababu Namwamba alisema anataka kutengeneza uwanja ambao haijawahi kutengenezeka Kenya nzima.
Na ndio hii.
Tena sio Kenya, Afrika alisema.
Kweli?
Alisema hizi viwanja tuko nazo ni hizi museum tu.
Ndio.
Nakumbuka kabisa baba mwenyewe tumeketi naye kwa ofisi yake tunajadili mambo ya mpira, na mwishowe tunaona sasa matunda ile mawazo yake na nia yake ilikuwa nzuri kwa Kenya. So to maintain, nafikiri hiyo ni progress, na pia tunashukuru government wameendeleza zile mfumo wao walitaka, na tuendelee zaidi hapo. Uwanja ni mzuri na uwanja ni wa kimataifa na uwanja ni mpya, modern pitch ambao inakubalika, ambao Africa sifikiri kuna timu pengine South Africa, but hizo stadium zote nimetembea Egypt wapi sioni.
Walai hamna. Toto, kuna kitu kimoja Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto amekifanya, na katika hii michuano yote jana tu ndio hakuonekana uwanjani, manake labda hayuko ndani ya Kenya, yuko katika ziara na naibu rais wake akamwakilisha, lakini amekuwa akienda katika kambi ya mazoezi ya Harambee Stars mwanzo kabla Tadimba lianze, na amekuwa wakishinda mechi anakwenda pale anawaangalia, anawasalimia. Kesho yake kile kitita kama wametimiza wameshinda, anakwenda kesho yake wanaletewa cash money. Coach, hii miaka yote umeishi katika ulimwengu wa kandanda zaidi ya miaka 30 tuseme, halijatokea hili?
Bado ule kidogo alikuwa na uzuri wa alijua kidogo mpira, alikuwa ni mzee Moi akiingia pale mbeleni ma 80s tukicheza mpira tulikuwa naenda State House, anatugawia hata pesa, anatufanyia nini.
Ndio.
Alikuwa hapa, lakini sijaona president mwingine bado.
Ndio.
Baada ya Moi kidogo Uhuru pia alijaribu, lakini Uhuru hakukuwa mpenzi wa mpira sana. But Moi sasa anaona Ruto, President Ruto, na aendeleze. Mi kidogo pia mi na urge yeye kama president amejua umuhimu wa mpira.
Ndio.
Mpira ndio employer mkubwa sana kuliko hizi kampuni zingine, because wachezaji wako kila mahali, kila pembe, hizi 47 countries those wanaweza andika watu kule. So government, serikali ingie na mashirika makubwa makubwa walete sponsorship ya mpira, ndio vijana wetu waweze sasa kucheza mpira, ndio pia kila mtu afaidike, kila familia zifaidike sababu ya serikali. Serikali inaweza andika watu through football na ina uwezo wa kufanya vile.
Kweli?
So president lazima achukue hiyo nia, hiyo jukumu kama kiongozi wa nchi na afanye ile kazi, sababu ameonyesha anaweza, na hiyo mfano mkubwa sana, sababu mimi sijaona mchezaji wote wa Kenya ama East Africa akapata 1 million sababu ya game moja tu, sijaona.
Ndio.
So ni kitu mwelekeo mzuri na uendelee, isiwe tu mchana, uendelee hivyo, hata ligi wa sponsor ligi ndio sasa tuwe, ujue ligi ikiwa juu nchi sasa inakuwa na wachezaji wazuri, national team inafaidika, vilabu zinalipwa, wanapata pesa kwa mshahara wakicheza wachezaji, pia ina interest wachezaji kuja wengi sasa kucheza mpira.
Ndio.
Ile kama saizi sasa wachezaji wengi sasa watakuwa na ile, kila mtu anataka kwenda Harambee Stars, na utaona ligi ikiinuka sababu ya serikali ile mtisha, na hiyo ndio inatakana zaidi.
Ndio. Inainuka. Wamepata hela. Tuseme ukikadiria tu ni shilingi takriban milioni 6. Ndio. Utawapa ushauri gani wakiondoka kambini? Manake huenda wameondoka kambini leo.
Isiwe hiyo inaitwanga little success, isiingie kwa kichwa yao hiyo pesa, na hiyo pesa isifanywe wasiwe na wana udhaifu, waendelee kufanya zaidi, sababu ndio mwanzo wao sasa wa kupata pesa.
Ndio.
Hiyo pesa pia waitumie kwa hali nzuri, wasiwe excited na pesa, sababu pesa nayo huharibu na inaweza kuharibu na ikakuharibu kabisa. So hao vijana ni wachanga, pesa ni yao, waitunze kwa hali nzuri, sababu you never know, ile umpata leo pengine hutapata kesho, na hii ndio maisha yao.
Pesa ni tabia. Ndio.
Hao ni wachanga sana, hawajafikia hata miaka 30, hata 25 wengine bado. So tunaombea mazuri, tunaombea mema.
Waweze kuinvest kabisa.
Kuwa na hewa, kuwa utulivu, sababu pesa ni yako, haikukimbizi, lakini inaweza kukimbiza ukitaka.
Coach, lakini unapata wengine wana earn kama 20,000 na 15,000 a month, unampatia milioni 6. Hizo pesa hizo haziwezi kumchanganya kidogo?
Itamchanganya kama unataka kuchanganya, sababu kila kitu unataka kuchanganyika utachanganyika, lakini kama ndio itamshtua, sababu ni kitu hajazoea.
Ndio.
Lakini wacha nikwambie, Maisha ni yako. Vile unataka kuishi ndio vile utaishi.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kutumia pesa leo umalize hiyo milioni, haitamaliza miezi mbili itaisha. Itaisha. Lakini baada ya hapo mwisho ni nini? So wao kama walipata pesa sababu ya juhudi, waendeleze juhudi zaidi. Kuna pesa nyingi sana zitakuja baadaye hizo. So the time wakati una pesa ndio pesa zinakuja. Wakati hauna, hauna.
Kweli? Hauna?
Haziji.
Kocha sio kitu ya maana sana. Unajua ukiwa maskini huo upati. Tajiri ndio anaongezewa. Alafu maslahi kuna waliambiwa wakae mbali.
Sababu
Wakae
hakuna vile watakaa mbali.
Hawezi, watakaa karibu.
Watakaa karibu sababu mwanaume na mwanamke kitu moja tu.
Karibu sana eh? Kweli. Hakuna vile watakimbia.
Hawezi Mandela wakati alikuwa Bill Clinton anakuwa impeached, alisema in African customary, Africa, women are our people.
Ndio.
We cannot run away from them. Sababu wanaoa watu watatu wanne hivyo.
Ndio, lazima tuishi nao tu.
Lazima tuishi nao.
Ndio mama zetu.
So lakini kujichunga ni lazima.
Ndio. Coach wajua ameishi miaka mingi bwana, anajua mambo mengi ya dunia.
Coach, na wakati wenu yani mlikuwa mnapata kama hela ngapi mkiwa national team?
Kama zaidi ilikuwa 50.
Akiwa la shilingi 50.
50 shillings, 50
50 shillings kama 50,000.
Shillings.
shillings. Na kidogo ikakuja ikaongezeka, ikakuja 150.
Hiyo ni allowance.
Sasa hiyo ndio kukaa camping.
Ehe.
Kaka kwa camp.
Mwaka gani huo?
Ma 80s huko.
Lakini maisha yanabadilika sana.
So lakini acha niwaambie pesa ilikuwa ni ya maana sana.
Kipindi hicho ilikuwa ni pesa ya maana.
Kwanza hiyo 50 mwambia hiyo allowance.
Ndio.
Kwa sisi tukiwa FC Leopards tunaenda kucheza Gor Mahia, tunaidia 100. Shilingi 100.
Ndio.
Hiyo 100 huwezi ipoteza. Utatoa jasho.
Walai.
Na ukifanya tushindwe sasa, wewe hata kula utakula.
Sasa wewe watakukashifu zaidi.
Nakwambia uli. So ilikuwa ni ile mtisha, yani 50 muongezewa another 50 we 100. Hii 100 iendi bwana.
Unaipambania hii shilingi 100.
Kufa kupona. Na hiyo it was a big motivation. Na pia sisi tukuchezea pesa sana. Ilikuwa ni ile kipaji na ile passion uko nayo kwa timu yako, kutetea timu yako.
Ndio.
Pesa ilikuwa, lakini hiyo pesa ungeipata uwanjani, unaipata nje kwa mafans tu.
Kweli?
Unashtukiwa, ambaye huyo ni fulani, mpe hii, huyo ni fulani, chukua hii, panda basi, huyo ni fulani hivi. Si tulikuwa tunui, kama ukienda kwa dance kwa disco utatoka hata bila kutumia hela yako. Wafans tu, wafuasi wa timu, mpe huyo nini, anakunywa nini, anakula nini, hivyo.
Wanakusherehekea.
So tulikuwa na ile wale wafuasi walikuwa wanatuabudu, na pia tulikuwa tunawafanyia kazi.
Na mlicheza kwa uzalendo zaidi.
Stadium ilikuwa ni moja tu, City Stadium. So City Stadium si kama FC tukitoka tulikuwa na change hapo Parliament building. Hapo mahali Parliament iko, mahali ofisi ya pale Harambee Sacco mahali imejengwa. Ya Harambee unaijua, hapo kulikuwa na kiwanja hapo. Hapo ndio tulikuwa tunabadilishia jioni tukienda game City Stadium. So tukifika pale kwa bridge ya City Stadium, ukiona uwanja imejaa, basi hiyo game imeshinda.
Ya City Stadium.
Tutarege, tupeleke mapumziko bwana.
Naam, hii ni Mikiki Mikiki ya NTV. Tunachukua mapumziko mafupi, tutarejea muda usio kuwa mrefu. Usiende mbali.
Safi kabisa, karibu tena kama ndo mwanzo tunajumuika nasi angani, ni kipindi unachokipenda kabisa, Mikiki Mikiki, ambacho kila siku ya Jumamosi utakuwa na kipato kikosa, utakuwa umekosa na kukosa na kukosa zaidi, na huwa nakiendesha mimi Yoshua Makori mwanaspoti nikiwa na Toto Arege. Alafu leo tukawa tuko na mgeni ambaye si mgeni sana katika kandanda ya Kenya, si mgeni sana katika runinga nyingi hapa nyumbani. Amekuwa akifanya uchambuzi wa dimba la CHAN na bado huenda akafanya uchambuzi katika fainali kule katika makao makuu ya serikali. Ndo raha. Sasa ndo tuingie katika sehemu mwingine muhimu, Toto.
Naam, baada ya Kenya kubanduliwa hapo jana katika robo fainali michuano ya CHAN ya mwaka 2024, mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki hapo jana, wanahabari wenza walifanya mahojiano na baadhi ya mashabiki hapa nchini. Naomba tuwasikize.
My name is Grayson Marwa. I came here today to support Kenya play Madagascar. Of course, we've lost on penalties, but the boys have done a good job in this tournament. We didn't expect to get this far, but still a lot of work needs to be done. There were some challenges that we saw on the pitch. There were some players who are not as good as they should have been. So maybe the coach and the technical team, they still need to go back and sit and not say because this is the end of CHAN, they don't prepare the boys. AFCON is coming in 2027. We'll be co-hosting with Tanzania and Uganda, possibly. If we get that, again, it's a big tournament for us to showcase our talent as a country. It has been good. Even today we had the match in control. The first 15, 30, the first half generally, Madagascar not seeing the ball. But you see later we conceded a goal, and that one really affected our match and we went on to lose on penalties. So the performance has been good. I would give them credit, but we had a lot of expectations. We were hoping to play Tanzania. Now we'll not get that chance, not this year, maybe in future. Tanzanians were fearing us, but now we will not meet them, unfortunately. Yes.
I came to watch the live match today, and for sure they have really tried. The fact that they've played till extra time and for the penalties, I can say that the Harambee Stars have done very well, and it's something nice for them. So yeah, that's what I can say about Team Kenya. The fact that they have reached till quarterfinals, it is something nice, it's something great. Mi naweza sema they have done well, they have done good. Kudos to them.
The game ijaenda venye tulikuwa tunataka as Kenyans, but literally we give support to Kenyans day in, day out. Depending with the temperature venye kulikuwa game, literally we were doing the best than all the games tumeplay. Literally tulikuwa tumepossess possession, it was high. Shoot on target, it was high. Like literally Kenya tutawapata tu bado tu tena. Yes.
Okay, that's football. That's how football be. Congratulations to Madagascar. We really tried. But I think coach, the substitution coach made, really made our game to be down. The striking force, which was down on the second half. But congratulations to Madagascar once again. We were really rooting for Stanley to this Odhiambo to come, but he didn't make the substitute. But again, removing Ogama and Muchiri really affected us. We didn't, I think we had one or two shot on target on the second half. Compared to first half, the intensity of the game was very high.
For this CHAN, I think there's a lot of improvement also Kenya, the entire Kenya, Harambee Stars. When I start with the Harambee Stars team, the fans, even the government itself, because even the government really pushed so hard to give the Harambee Star platform, a good platform, a good motivation. Even when you compare even the technique, the way Kenya really try up to this level.
Haya, hiyo robo finali tuliikosa wote. Kocha, umewasikia na hapo clip hii ikiendelea kucheza ulisema kwamba hawajawahi kupata ushindi dhidi ya Kenya.
But hatushindani.
Si mwisho tukiwa nao pale AFCON 2019 tuliwafunga kwa 3-2.
Tuliwapiga.
Hatushindi hao.
Coach, nataka tuachane kabisa na haya masuala ya matani ya Watanzania na Wakenya. Tumetoka mataifa andalizi mawili, tumetoka Tanzania, tumetoka Kenya, amesalia Uganda, Uganda Cranes, na ana mechi kubwa kabisa dhidi ya bingwa mtetezi Senegali. Hasa unaona kama Uganda anaweza akapiga hatua kubwa, na alianza kampeni kwa kufungwa 3-0 na Mbweha wa Jangwani Algeria.
Hii game itakuwa ngumu pia vile niliona kulingana Senegal na Uganda, any team can win. Itakuwa ngumu kwa Uganda kidogo because Senegal wako very tactical. Kama Madagascar, game yetu ya Madagascar, tukivuka Madagascar tunaenda direct kwa finali because nili expect hii game, nilijua Madagascar ni stubborn na ako tactical na kuna ile resilient na ile umoja unajua.
Ndio. Finali. Ndio.
So vile niliona na Senegal akicheza itakuwa ngumu kwa Uganda.
Ndio. Ngumu sana. Lakini kijumla tu kama coach mzoefu na umekuwa katika masuala ya kandanda kwa muda mrefu, huu wenyeji wa dimba la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani Kenya, Uganda na Tanzania, inadhihirika kwamba Kenya tumepiga hatua kubwa kulinganisha na majirani.
Kubwa sana. Kwanza kitu moja, kuna wakati nilisikia hapa tukiambiwa hatuna talent.
Ndio.
Hiyo kitu kabisa kabisa, kama mimi kocha sikusikia, sikuelewa vizuri.
Inauma.
Sikuelewa vizuri sababu talent ni kitu inajengwa na talent iko kila mahali.
Hisi tukienda tukichukua mahali pamoja tu, ama timu moja ikuwe ina wengi kuliko wengine, haimaanishi talent haiko kwingine. Na talent ukichagua kwa haki, vile tulichagua talanta kwa Talanta Hela, tukachagua ile wale vijana,
Talanta Hela.
Ndio.
ndio umeona wamecheza hizo timu zote sasa zilikuja kuchukua because it was genuine selection, merit. Tukichagua kwa haki, bila wewe unania huyu mchezaji kutoka kwa timu yangu lazima akuwe national team, ama mimi ni kiongozi lazima nipeleke. Football sio kama parliament, bunge.
Ndio.
Si ati kila mwakilishi, kila constitution ina mwakilishi.
Ni kama huyu ni kiungo bora, ni lazima tu aingie kwa timu kwa sababu ya ubora,
Kama player tena haijalishi unatoka kwa timu gani, unatoka wapi, kaunti gani.
kwa jamii gani.
Mpira ni talent na ni special talent. Unaona, wewe unaweza kuwa mzuri lakini kila mtu ana uzuri wake, lakini kuna mzuri zaidi ya mwingine.
Ndio.
Afanye hiyo kazi, that merit. Sasa unaona performance imeonekana kuliko mbeleni. Mbeleni kulikuwa kidogo watu wanalalia upande mmoja, na ni kama kulikuwa na fear fulani. Coach lazima ushurutishwe kuchukua, chukua huyu, chukua huyu, ukichukua huyu uache huyu, unaondolewa.
Ndio.
So unapata coach pia anafaa pale shingo upande.
Kwa sababu anapangiwa.
Sikia mwisho coach ndio mbaya. Lakini wale walichagua hiyo timu, pengine coach alikuwa na influence kidogo sana. Because coach ananiaka, anachagua player yule anaona huyu atanifaa. And then nikichagua player yule atanifaa, nikifanyiwa makosa ni mimi nitabeba, sababu najua mimi ndo nilichagua na ina imani na yeye. Hivyo ndio sisi coach tunataka tuwe, lakini ukishurutishwa mwisho ulamiwe, hiyo ni makosa kwa wale wamechagua. So viongozi lazima wapewe walimu nafasi ya kuchagua wachezaji bila mapendeleo. Na wewe coach pia wewe ni mtu independent, mtu wewe uko na fikira zako tofauti na za wengine. Uwe na msimamo na uwe na msimamo wa haki wa kusaidia timu iende mbele. Hapo ndio shida tuko nayo.
Ndio. Nataka ni kuwekea angani moja kwa moja ratiba ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Tumeifuta hatua ya kwanza Ijumaa, ikawa kwamba Morocco mabingwa mara mbili wametua ndani ya nusu fainali. Madagascar Malagasy wameingia hatua ya nusu fainali ya dimba la CHAN. Leo hii itakuwa ni shughuli kubwa, Uganda dhidi ya Senegali katika uwanja wa Amani kisiwani Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu Sudan dhidi ya Algeria katika uwanja wa Mandela, uwanja ambao pia shughuli itakuwa inapigwa Nelson Mandela.
Oh. Wako huko.
Ni michuano ratiba ya Jumamosi hii. Na kocha, ukiangalia Sudan walikuwa kwenye ubora wao na ndo walitendea madhambi Nigeria,
Ile ni timu very unpredictable, wanacheza kama timu moja. Kwa hiyo timu hakuna cha star, wako wote pamoja kabisa, wameungana.
wameungana kabisa.
Alafu uzuri wa Sudani, kocha wao ni mzoefu sana. Apia alikuwa Ghana, nafikiri kuna time wakati alichukua na Ghana national team.
Ghana. Ndio.
Nakumbuka huko Angola ile AFCON.
Ndio.
So ni wako wazoefu. Alafu nimeona hapo Senegal na Uganda pale Zanzibar. Je, Senegal wamezoea joto.
Ndio.
Sasa ile weather nafali hewa ina nafikiri ni hewa yao.
Inawapendelea.
Kwa hivyo Uganda pia kidogo atakuwa na kazi ngumu sababu ya hewa. Lakini kwa hiyo yote nafikiri hizo team game itakuwa nzuri.
Lakini kocha, ukiangalia Senegal hawajacheza kama mabingwa watetezi, wamekuwa wakistruggle sana.
Sasa unajua timu mbaya ndio hiyo sasa. Timu ya kutoka chini kistruggle, fika juu au pena momentum, wanapata ile courage, confidence. So kama champion unajua wana ile wanajua kwamba hatujapoteza. Sasa lazima tuongeze juhudi zaidi.
Ndio.
Utapata hiyo ndio sio unaona hata Madagascar walifunga game ya kwanza, lakini mwisho akakuja polepole, si ndio ametotoa. So hivyo hivyo vile ilivyo Morocco tumewafunga hapa. So champion timu yote nzuri huwa ikienda juu inapanda.
Okay.
Kama ili lose from game one. Uliona Uganda wenyewe wametoka chini, wamekuja juu. Senegal wenyewe walifungwa, wamekuja juu. So that team ina grow ikikuja juu tournament vile ina expand, ikienda kumalizika ndio confidence ya wachezaji inaingia.
Hapo sawa kabisa. Nataka sasa tuingie katika hatua nyingine muhimu kabisa katika makala ambayo tutakuwa kuandalia hapa angani. Kuna makala tetesi, kuna makala ya kocha bora, kuna makala ya Estadio de Mashabiki. Hapo nitakuwa na Sepa naingia pale mitaani, naangalia katika mitaa ya mabanda, mahali ambapo wanaangalia kandanda ya Uingereza ambayo ina umaarufu mkubwa sana hapa nyumbani. Lakini alikaa chini akaipekua pekua mambo yake pale, akaandaa makala tetesi. Huyu ni Toto Arege na atakuwa anafahamika kama Tetesi na Toto. Akamchambua sana pembeni mwa uwanja Isak. Anatakiwa sana kwenda Liverpool, lakini tujue itakuwa kuwaje yule kijana wa Newcastle. Tuangalie tetesi na Toto.
Uhamisho sasa umegeuka kesi kule ughaibuni. Meza ya Toto na Tetesi inafahamishwa kuwa ndoa kati ya mshambuliaji Alexander Isak na Newcastle inayumba. Mpango wa kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza Liverpool umegonga mwamba. Nduru za kuaminika zinasema kwamba ikiwa Liverpool ya Arne Slot itafanikiwa kumnasa, itavunja benki na kumnunua Isak kwa euro 130 sawa na shilingi bilioni 3.8 pesa za Kenya. Isak tayari ametangaza uhusiano ulioingia doa baina ya Newcastle na kwamba walipofikia hawawezi kuendelea. Isak ameikejeli Newcastle akisema, na nukuu, ahadi zikivunjwa na imani kupotea, uhusiano katu hauwezi kuendelea. Hiyo ndiyo hali yangu ya sasa na ndiyo sababu mabadiliko ni kwa faida ya kila upande. Mwisho wa nukuu. Liverpool inammezea mate mshambuliaji huyo Mswidi anayetaka sana kujiunga na The Reds kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa Septemba mosi. Newcastle nao walimjibu Isak wakisisitiza kwamba Mswidi huyo hatauzwa isipokuwa kwa manufaa ya klabu. Na nukuu, kama tulivyomwelezea Isak na wawakilishi wake, lazima kwanza tuzingatie maslahi ya Newcastle na mashabiki wetu katika maamuzi yote, na tumekuwa wawazi kwamba uwezekano wa mauzo msimu huu hautawezekana. Mwisho wa nukuu. Na ikiwa uhamisho wa Liverpool hautatokea, inaweza kumfanya Isak kuozea kwenye benchi msimu huu, ila pia ana uhuru wa kusaini mkataba mpya na Newcastle mwaka mmoja na baadaye ajiunge na klabu mpya msimu ujao. Ndizo tetesi wiki hii kwenye dawati la Toto na Tetesi. Naam, tetesi kando na hii leo tutakuwa tunamwangazia kocha bora, kocha Benni McCarthy, kocha wa zamani wa Manchester United. Kumbuka kwamba pia aliwahi kuipigia FC Porto na aliwahi kuwa chini ya kocha Jose Mourinho. Na hii leo tunamwangazia kama kocha bora baada ya kuandikisha historia na timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Tizama.
Benni McCarthy alizaliwa Novemba 12 mwaka 1977 jijini Cape Town, Afrika Kusini. McCarthy alianza taaluma yake ya kandanda akiwa katika klabu ya Young Pirates na Crusaders. Akiwa na umri wa miaka 17 alisajiliwa na klabu ya Saba Stars ya kwao Cape Town, ambapo alicheza mara 49 na kufunga magoli 42 na kisha akajiunga na Cape Town Spurs kwa mkopo alikosakata mechi 7 na kufunga mabao 3. Mshambuliaji huyo mahiri alisajiliwa na klabu ya Ajax ya Udachi alikotoa huduma zake kati ya mwaka 1977 na 1999 akishuka uwanjani mara 36 na kutia kimiani magoli 20. Kati ya mwaka 1999 na 2003 alitumikia Celta Vigo ya Uhispania akihusishwa katika mechi 66 na kufunga mabao 10. Mwaka 2003 na 2006 alikuwa nguzo muhimu ya miamba wa Ureno Porto ambao waliandikisha ufanisi mkubwa wakati huo. Aliondoka Ureno mwaka 2006 na kuelekea England alikomwaga wino kuichezea Blackburn kwa miaka 4 na West Ham United kuanzia mwaka 2010 hadi 2011. Mwaka 2011 hadi 2013 alichezea Orlando Pirates ya kwao Afrika Kusini na alisakata mitanange 24 na kufunga mabao 10. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 47 alichezea Bafana Bafana mara 79 na kupachika kimiani magoli 31 kati ya mwaka 1977 na 2012. McCarthy aliamua kuwa kocha na alianzia St. Truiden ya Ubelgiji akiwa naibu kocha Kati ya mwaka 2015 na 2016. Aliamua kurejea kwa Afrika Kusini ambapo aliinoa Cape Town City kuanzia mwaka 2017 hadi 2019 na AmaZulu kati ya mwaka 2020 na 22. Mwaka 2022 hadi 24 aliwafundisha washambuliaji wa Manchester United wakati utawala wake aliyekuwa kocha mkuu Erik ten Hag kutoka Udachi. Mwaka huu wa 2025 alitwikwa mikoba ya kuinoa Harambee Stars ya Kenya, wadhifa anaoshikilia hadi sasa. Benni McCarthy ameshinda tuzo na mataji kadhaa. Alinyakua taji la ligi kuu ya Uholanzi akiwa na Ajax, mataji mawili ya ligi kuu ya Ureno akiwa na Porto, sawa na ligi ya mabingwa Ulaya, na alituzwa tuzo ya mwanasoka bora kabisa wa dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka 1998 Bafana Bafana iliposhinda nishani ya fedha kwa kushinda fainali na mafarao wa Misri mabao 2-0.
Naam, huyo ni kocha Benni McCarthy, raia wa Afrika Kusini ambaye ameandikisha historia hapa nchini Kenya kuipeleka timu ya taifa Kenya Harambee Stars CHAN na kufuzu robo finali. Coach, wewe ni kocha kama kocha Benni McCarthy. Unaona kwamba hapa tulipata kocha na nusu.
Ya, amefanya kazi yake nzuri kwa muda amefika, na lazima tumpe heko.
Muhimu sana, na nataka mwanzo tuende tuangalie bao muhimu kabisa la